Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Diva ameamua kumkingia kifua Diamond Platnumz kwa watu ambao walikuwa wanamshambulia kwa maneno, mara Diamond amposti mtoto wake, mara simu kwa jukwaa. Unajua kila mtu anaongea la kwake. Sasa peji za udaku wanakuwa wanaongea sana sana sana. Diamond kwa nini akumposti mtoto? Unajua zile wanaongea sema kwamba Diamond anafanya hiki na hiki. Yaani unajua kila mtu anaongea la kwake. Jana kanunua chain, kina Mwijaku wamekuja juu na kusema kwamba ile chain hajanunua yeye. Alisema kwamba amenunua kwa thamani ya milioni 100, milioni 111 na laki 3 na elfu sitini za kibongo. Kwa sababu alisema kwamba amenunua kwa dola 48,000. Watu wakasema kwamba Mwijaku akasema kwamba hajanunua yeye. Jioni akasema kwamba aliyenunua hiyo chain ni PCK kwa makubaliano ya show ambayo ataenda kuipiga Marekani. Umeona kuna pia tuliweza kumuona pia yule nani yule Ustaz Juma na Usoma aliweza kusema kwamba acha uongo wewe. Huwezi kusema kwamba umenunua cheni wakati pesa hata ya kumlipa Maukite Maulidi Kitenge hauna. Umeshindwa kumlipa hiyo pesa mpaka ameamua kuondoka Wasafi FM. Alikuwa mtangazaji bora kabisa. Kama ungekuwa na pesa usingeweza kumwachia. Ungekuwa na pesa kuweza kununua hiyo cheni ya milioni 100 usingemwachia Maukite au Maulidi Kitenge akaenda EFM. Watu walikuwa wanamuongea sasa Diva hicho kitu hapendi kumwona bosi wake, wanakuwa wanamwataki kwa maneno, wanakuwa wanamuongea kile anachokifanya yeye ni kwa ajili yake, maisha yake. Diva anakuwa anaumia kwani bosi wanamtukana wakati na mimi naweza nikasimama nikamtetea bosi wangu. Mnamtukana bosi wakati mimi ananiwezesha mimi niweze kupata chochote, niweze kula, lakini mnakuja kumuongea bosi, kweli inakuwa sio ungwana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kule wa Diva the Boss ameweza kuposti ujumbe huu na kusema kwamba kuna watu inabidi wamuongelee Diamond ili wapate comments na matangazo, wapate comments na matangazo. Tena watu wazima wehu kabisa, acha kumuongelea wala kumtaja, tuone kama hujashinda njaa. Chezea chezea wewe, wasema he the only one content. Ha ha ha. Habari ndo hiyo. Akaenda kusema kwamba tatizo mshahara ni mdogo, wasipomwongelea peji na doda doro, no views, no likes, no comments. Chezea Diamond wewe, mshahara ukiwa duni shida, inabidi ujitie uchizi upate matangazo. Kuna watu nyie wana maisha ya kuganga sana njaa, alafu wanajiita ni maarufu, mtakuja olewa mjini. Hapa ni mjini. Maana andiko mnakoelekea, maana ndiko mnakoelekea. Yani aisee, asubuhi, mchana, jioni, kutwa mnamwongea Diamond Platnumz, inaitwa kutwa mara tatu, maji lazima uyanywe, uyaoge. Big Boss ya Tanzania na viunga vyake ni Simba peke yake. Kwa hiyo acheni, endeleeni kupata kidogo upepo kutoka kwa Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo Diva, huyu hapa kaja kusema kwamba kijana mmoja aliposti nina shida 10,000. Binti mmoja alipoona akamfuata inbox, wakachati, mwisho akamtumia hiyo 10,000. Kumbe jamaa alikuwa ni tajiri sana, alijificha kutafuta mke mwema. Basi akatafuta binti, wakaonana, akamnunulia nyumba na kumzawadia. Okay, wanasimulia wanasema kwamba the same to you, you are among of them, kwamba wewe pia huwa unamwongelea Diamond uweze kutrend, lakini asivye ni mfanyakazi kwa kipindi kile. Kama ingekuwa anamuongelea Diamond tungesema kwamba anamuongelea ili aweze kupata apate naye upepo, yani upate upepo wa kuweza kuboost page yake vitu kama vile. Lakini sasa hivi kwa sababu ni mfanyakazi wa Wasafi, anakuwa anamtetea bosi wake kwa wale ambao wanamtukana. Wanasema kwamba kabisa na wewe ukiwemo, anasema kwamba wamwache Mondi wetu jamani, he wenyewe twampenda. Anasema kwamba na wewe si ulimuongelea tayari, na wewe pia ni mpuuzi kama wale wale. Anasema huyu naye akichambwa yeye anakuja kujitakatisha humu. Anasema kwamba anajiganya, wow, anajichanganya, sijui wanamuongelea Diamond wakati yeye kutwa anamtaja kwenye hili page lake ili apate like na comment. Ni bibi rizee, lakini kutwa kujifanya eti alimuongelea Diamond. Wanasema kwamba wewe huyo haki bila unafiki na huwezi ishi. Si ndio wewe aliyasema unamshobokea kwa sababu hajakukaza au sio wewe? Wanasema kwamba wewe mwenyewe mbona choko tu kila siku unamwandama Diamond, kwani hatujui? Wanasema kwamba kweli Diva waambie, sasa kwamba huna lolote, chawa mkubwa wewe. Wanasema kwamba mpuuzi wewe, usitufanye sisi hatuna akili wakati wewe kutwa unamuongelea. Wanasema kwamba mama, naona umeshindwa kuvumilia, ila ndo kweli huo, hata Wajinyonga. Sema kwamba kwenye issue ya content kwa kweli kwa sasa Harmonize ndo content tena, hatumii nguvu, sijui kununua magari, sijui kwenda South sijui kwenda South kwa Tofa, sijui nini. Yani Harmonize akiamua kuichafua Insta mpaka wambea wote hawalali. Angalia mapambano ya Alikiba na Diamond, haujachafua Insta kama kipindi cha Altitude, lakini sasa hivi akaamua tukutulia, awachie na nyie mfanye. Wanasema kwamba nataka kucomment ila naogopa nitachezea block. Wanasema kwamba sura bila Diamond, sure bila Diamond watu watalala njaa. Diva, mimi nakukubali sana, acha tu Diamond aendelee kuwapa content, wafurahie na wao. Wanasema kwamba businessman Diamond acha ongelewe. Wanasema kwamba hata wewe mbona ulimuongelea sana, asivi unajifanya kugeuka na kusema kwamba wanaomuongelea Diamond wana akili si ni nini, wana njaa. We mwenyewe ulikuwa kutwa kucha unamwongelea Diamond mara tatu tena zaidi ya hao unaowataja. Wewe hapa akasema kwamba we mwenyewe ulimwongelea mno, mbona ili uweze kupata kazi, acha kujimwambafai. Wanasema kwamba alikosea kumjali yule T si Tesi. Wanasema kwamba acha ufala sana wewe, unazingua mno, unazingua sana wewe, ni chawa tena chawa wa uchafuni, bila kumzungumzia King au Alikiba haujatoboa wewe Diva the Boss, acha kabisa. Yule anasema kwamba tambua ukiwa superstar lazima watu wakuongelee, iwe kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa hiyo we Diva usipanic, Diamond kuongelewa na watu ni haki yake, kwa sababu aliutaka ustar lazima alipie. Unasema kwa hiyo dada Diva unataka kutuambia Mawingu au Clouds FM na Mawingu TV mshahara ni duni kabisa. Da, sad story. Kaka Mwijaku, tumestukia bana, kumbe Mawingu hawakulipi vizuri, ndo maana unamwongelea Diamond Platnumz kila siku. Unasema kwamba siku hizi unanikosha sana Diva, yani unatema nyongo kama kawaida na unachotaka hicho. Unasema kwamba kwani huyu Mungu hadi asipo, kwani yeye ni Mungu Diamond asitajwe na watu? Hebu acheni basi, mkako kutulewe Diva, usijipendekeze kupitiliza. Na wanasema kwamba hapo we Diva umemwongelea Harmorapa au Pierre, au wewe huna shida ya hizo comments. Wewe mwenyewe umeongea Diamond, umemtaja Diamond ili uweze kupata likes na comment. Acha kujimwambafai wewe, kaa pembeni. Kwa sababu Baba Levo kuna ujumbe wako huku, njoo uone. Wanasema kwamba hivi umesahau vile ulimuua ulivyokuwa unamwongelea Diamond Platnumz? Sure nao eti wewe ni mzuri sana kwa Diamond. Sidhani hata atakuwa ni mpuzi Diamond kama atakuwa amekusamehe, ila sisi sio waongeaji sana, japokuwa ulimtukana mno, tusiwe majaji. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Diva the Boss baada ya kuwataki watu na kusema kwamba acheni kumwongelea Diamond ili muweze kupata content, si mpate views, mpate likes na comment. Kaeni kwa kutulia. Uone maoni gani? Weka comment yako sitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.